Fire.
Endelea hapo, endelea. Njoo hapa.
Baba, shikamoo.
Unatembea hivyo taratibu, hautaki kutembea. Aha. Nini kilichokuwaisha mapema yote hii? Viatu umepeleka?
Viatu baba vilikuwa huku nani chemba nani.
Yaani wewe kila siku, kila siku ni mtu wa matukio. Viatu umepeleka wapi? Na hii ni suruali ya shule.
Wameninyang'anya wababe waga, kuna wababe wa darasa wameninyang'anya kule shuleni. Afu na kuna msala umetokea.
Msala gani huo? Wewe kila siku hauishiwi misala wewe. Kila siku. Msala gani huo umetokea?
Kule sisi nani mwalimu ametuambia nani tumefanya msala natakiwa kulipa. Nilikuwa nacheza mimi na mwenzangu yule Asumani, kuna kitu tumeharibu natakiwa tukilipe kina bei.
Ah, ya. Tayari maasara kuwa na matoto mengine. Kwa hiyo nataka niuze nyumba yangu mimi au? Maana kila siku ni wewe tu, wewe tu, wewe tu.
Yaani kitu chenyewe baba hakina hata bei kubwa sana ila
Hakina bei kubwa shilingi ngapi huko? Shilingi ngapi?
Yaani kitu chenyewe tulichokivunja ilikuwa ni nani, wakati tunakimbizana yeye alikimbilia kule, nikataka kumpiga mtama wa Chemba West ni mzabe mtama anguke chini, ndo bahati mbaya tukawa tumebomoa hiyo toilet paper.
Hey. Ya leo kubwa. Kwa hiyo umeharibu toilet paper ya watu.
Hamna baba, yani haiuzi bei kubwa.
Kwa hiyo wewe unataka tuuze hii nyumba kwa sababu ya upumbavu wako.
Jirani.
Sasa tutakaa wapi? Hey, jirani. Afadhali umefika jirani yangu hapa. Kuna majanga matupu, ili litoto lako ni majanga limeshaharibu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama.
Umeharibu nini hiyo shuleni huko?
Nimetoka huko nasikia makelele, niko natafuta mbuzi wangu hapa. Sasa vipi tena?
Baba niwache waongee na mkubwa mwenzako kachote maji.
We, kelele. Umeona jirani? Kwani hapa ni majanga matupu. Litoto hili hapa limeshaharibu kila kitu. Sijui ameharibu nini.
Baba.
Hebu mwambie umeharibu nini hiyo ya Kiingereza mwambie.
Kuna msiba, eti kuna msiba. Shuleni.
Wewe, kuna msiba huo, msiba uleta.
Shuleni
Ah ah, Isati.
mwambie baba naoni.
Ehe. Ehe, msiba ehe. Nani amekufa?
Sio msiba, ni tulikuwa shuleni na Asumani. Tulikuwa tunacheza eti tukawa tumeharibu kitu chenye pesa kubwa shuleni. Ndio nilikuwa namwambia baba hapa.
Hebu sema umeharibu.
Ah, tulia kwanza, mwache aseme.
Aseme ameharibu nini?
Ehe. Ikawaje?
Tulikuwa aliniumiza nikawa namkimbiza, akakimbilia nyuma nikamtafutia Chemba West hapo ndo nikataka nimzabe stop kick akawa tumevunja naye yote toilet. Pepa toilet ndo tukawa tumevunja naye.
Umesikia toilet paper amevunja. Kwa hiyo nyumba yetu yote inaenda kwa sababu ya upumbavu wa huyu. Ujinga wake. Karibu toilet paper ya watu.
Baba mimi naenda kuchota maji ya jioni.
Ah ah, sikucheki jirani, sikucheki.
Unanicheka tena. Wewe unaenda kuchota maji wapi?
Wewe msauzi wewe. Kwa hiyo umemfanya baba yako ana akili, si ndio?
Sina akili wakati nyumba inaenda.
Tulia kwanza mzee, vipi?
Baba yana akili zote, sema mimi zangu ndo nazitafuta.
Eti eh? No, wewe mzee bwana. Mimi niwaache. Wewe endelea naye kuhangaika kutafuta hiyo toilet paper. Maana toilet paper nazozijua mimi ni karatasi zile za kujisafishia.
Kwanza rafiki yake baba.
Zinauzwa shilingi ngapi?
Oga zinauzwa 100.
Zina gharama gani? Eh, umesikia sasa.
Zile za 100 100 za kuja nyeupe za kuandika.
Jirani, mimi naenda bwana. Wewe baki na toilet paper.
Toilet paper. Rudi hapa wewe baba. Nini? Toilet paper. Inauzwa shilingi ngapi?
Ni 50.
Uliniambia shilingi ngapi?
450,000.
Ya 450,000 unapeleka wapi? Unajua zinaokotwa.
Napeleka kwenye mabanda ya
Mimi nimejua Kiingereza toilet paper. Sema toilet paper.
Toilet paper baba, natoka hiyo shavu baba, niumiza.
Eh. Inatoka toilet paper, inatoka shavu.
Yaani baba mimi nilikuwa naumwa.
Ah, ulikuwa unaumwa.
Ame tu.
Kusamee tu.
Sirudi.
400,000 nadhani mchezo eh?
Mashavu toka kama.
Pembe ya ng'ombe baba niachie.
Ah, subiria mapembe ya ng'ombe, twende tukachemshe supu mwana.
Allah. Allah.